Tunaelewa wazi ndugu zangu viongozi tuliomo humu ndani, halmashauri yetu ya mji wa Makambako ilianza mwaka 2012. Mpaka sasa tuna hiyo vijiji 14, tuna mitaa 54, tuna kata 12. Hayo yote ndio yaliyoongewa katika skrini hii, katika hizi skrini zetu yanahusu maeneo hayo tuliyoyaongea. Lakini kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, ndugu zangu, Makambako tunakuwa kwa kasi. Mji wenyewe kwanza ulivyokaa umekaa kimkakati sana. Lakini pia na mimi nafurahi kuona kwamba hata sisi viongozi na wananchi wa Makambako tumekaa kimkakati. Tunapambana nao kweli kweli kuhakikisha tunakwenda kwa wakati. Mpaka sasa kwa sensa ya mwaka 2022 tumefikia watu 146,481. Kwa takwimu za miaka 10 iliyopita sasa kabla ya sensa hii, ina maana mwaka 2012 kulikuwa na watu 93,827. Unaweza kukuta kuna ongezeko la watu wengi. Kwa hiyo tunakuwa kwa kasi sana. Maana tutakapokuja tena kwenye sensa nyingine ya mwaka na 20 na 32 huko tutakuwa tumekwenda zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunawasilisha na tumeshaanza kuwasilisha utekelezaji wa majukumu ambayo Chama cha Mapinduzi kilinadi ilani, na kutoka kwenye ilani ile mipango ikafanywa tukakabidhiwa serikali, na serikali tumeendelea kuitekeleza. Tumeambiwa ndani ya miaka mitatu tulikuwa na pesa za maendeleo peke yake bilioni 14 ambazo zimefanya kazi. Katika bilioni 14, bilioni 11 ni za serikali kuu. Hiyo ni miaka mitatu. Na tuna bilioni 1 na kitu kwa ajili kwa halmashauri, lakini tuna michango ya wananchi. Nitakwenda haraka haraka. Sasa tumeshaongea, tumeshaonyesha na afisa mipango alikuwa anaongea mle, tumeshaongea masuala ya zahanati, tumeshaongea tuseme afya kwa ujumla, tumeongea elimu, tumeongea maji, tumeongea hayo yote. Lakini mimi nilikuwa nataka nijikite kidogo, ndugu zangu wananchi na viongozi. Kuna miundombinu imewekwa hapa, ni kazi yetu sasa kuinadi na kuitumia. Tuna hospitali sasa ile ya halmashauri ya mji wa Makambako tunatakiwa kuitumia. Mmeona jinsi ambavyo imeonyeshwa pale na wale wagonjwa na madaktari walivyoshuhudia jinsi inavyofanya kazi. Ndugu zangu, naomba kuwakumbusha kwamba kwenye hospitali ile ya mji wa Makambako sasa hivi tuna huduma kama alivyosema ya kliniki ya mama wajawazito, tuna huduma za kujifungua na upasuaji zipo pale ambazo zilikuwa zinapatikana maeneo mengi, sasa pale zinapatikana. Lakini tunakulaza wagonjwa, huduma za kulaza wagonjwa sasa zipo pale kwa wanaume, kwa wanawake. Kuna huduma za mionzi, ni huduma za mionzi kwa maana hizi x-ray na mambo mengine yote zinapatikana pale. Huna sababu ya kwenda mbali. Kuna huduma za afya za kinywa na meno pale zinapatikana tena, tuna madaktari wazuri. Huduma za macho zinapatikana pale. Sasa kwa kuwa sisi ni viongozi, pengine mara nyingine kupata taarifa inakuwa ni ngumu, na ndio kwa maana chama mmeamua kuitisha utekelezaji. Tunatekeleza vipi? Tuanze kuambizana kutumia zile huduma za hospitali pale. Zipo mpaka huduma za dharura na tumewaonyesha pale. Huna sababu ya kwenda mbali sana. Na ndio hasa lengo la Chama cha Mapinduzi na lengo la serikali kwamba kuwapunguzia wananchi mwendo, lakini kuwapa huduma bora karibu na mazingira yao. Nitakwenda haraka haraka sana kwa sababu hivi vitu vimeshawasilishwa. Lakini pia ni miradi ambayo tunakwenda kuitekeleza ndugu zangu sasa hivi kwa Makambako. Tuna miradi ya kimkakati. Tuna miradi ya kimkakati kwamba katika hii miaka hii ya utekelezaji wa ilani 2025 tumejipambanua sana kwenye miradi ya mikakati kwamba serikali imeshaazimia. Tulikuwa tunasikia sana kuhusu masuala ya miradi ya taktiki, miradi ya ujenzi wa soko, miradi ya stendi. Sasa hivi serikali imeshajipambanua kwamba inakuja kutekeleza na tunaanza na tumeshapata taarifa kwamba kuanzia mwezi Agosti tunaletewa sasa tunaita mhandisi mshauri kwa ajili ya kuratibu mambo kama manne kama sio matano. Jambo la kwanza anachokuja kuratibu ni mpango kamambe wa mji wa Makambako, tunaita master plan. Sisi master plan tangu sisi Makambako tangu ianze hii halmashauri mwaka 2012 hatuna master plan. Hata ujenzi unaokwenda huu ni wa vipande vipande, lakini sasa hivi kwenye huu mpango wa TACTIC tunakwenda kutengenezea master plan mji wa Makambako wote.
Sasa kutoka ile mpango mkubwa ndio tutakuwa na mipango midogo midogo. Sasa ukishatengeneza master plan, anakuja pia sasa kuanza kusanifu mradi wa soko la kisasa la mji wa Makambako. Anakuja mwezi huo wa Agosti. Lakini anakuja kusanifu stendi nzuri mpya kubwa ya Makambako. Na eneo tumeshaainisha. Eneo lililochaguliwa ni ile stendi ambapo ipo sasa pale pale, inakwenda kusanifiwa stendi pale pale, wala haiendi kwingine. Soko lile kubwa linakwenda kuwekwa pale pale. Lakini niwaambie jambo moja ambalo linakwenda kutokea kwenye soko, kwenye usanifu wetu ule. Pale soko ukiangalia lile soko, kuna soko lile, kuna sehemu tunaita soko la zamani pale pale nje. Pale panakwenda kuwa parking kubwa ya magari madogo. Ukiangalia mji wetu ulivyo, ukipita tu hapa barabarani unakuta magari yamepangana mle Kondoa mote mle. Mpaka kule mbele. Yamekuja huku Iringa Road yamepangana yale magari madogo madogo. Hii ni kwa kuwa tumekosa mahala pazuri pa kupanga. Sasa soko letu tunakwenda kusanifu. Ile tunapoita soko la zamani, pale patakuwa ni parking ya kisasa ya magari madogo. Wewe unakwenda kula Kondoa, kaweke kwanza gari lako pale, nenda kale. Unakwenda sijui sokoni, weka gari lako pale, nenda kale. Sio kupanga gari. Ndio tunakokwenda. Tumekuwa na utaratibu wa kupanga, wa kupima maeneo yetu. Alisema afisa ardhi kwenye skrini tulimsikia. Tumeanzia kule Idofi na Kihanga, tumeshapima kule na tumeshapima eneo la hapa Majengo na maeneo mengine tunaendelea kuyapima, na tulishapata na mkopo wa kutoka wizarani. Sasa naomba kuwakumbusha kwamba viwanja tumeuza vya kutosha sana, lakini bado kuna viwanja bado tunatakiwa kuviuza. Hapa Majengo kuna viwanja vya viwanda vidogo na magodauni, bado tuna viwanja vitatu bado havijapata wateja. Tunaendelea kuwakumbusha wafanyabiashara hapa Majengo, ndugu zangu, tununue viwanja hivi vya uwekezaji. Wafanyabiashara Makambako tuna wafanyabiashara, Njombe tuna wafanyabiashara. Makambako inakokwenda jamani, si ambavyo tunaiona leo. Makambako ni tunasema si tuiteje, ni kama yani ni junction. Yani huwezi ukaongelea Zambia hujapita Makambako, huwezi ukaongelea Songea hujapita Makambako. Tunakwenda kuwa na mambo makubwa Makambako. Sasa na washauri haya maeneo ya uwekezaji, viwanda vidogo vidogo na magara tuyanunue wenyewe. Hapa Majengo bado tuna viwanja vitatu. Square mita moja tunauza shilingi 7,000 kwa square mita moja ya viwanja vilivyopo hapo. Lakini kule Idofi na Kihanga ambako ndio sehemu kubwa ya viwanda, bado tumebakiza viwanja 63 vya magara na viwanda vidogo vinakwenda kuisha. Tunawakaribisha sana ndugu zangu, na kutumia foramu hii naomba niwaalike sana. Tumeshavitangaza sana, tunakwenda kutengeneza. Hayo yote tunafanyaje? Kwamba mji wetu upangike, lakini wawekezaji wawepo. Kwa nini? Mpango mwingine wa halmashauri tunakwenda pale A1, tumefikia hitimisho kupachukua. Ukienda pale A1 kuna eneo kubwa tunasema car wash. Lile jamani linakwenda kuchukuliwa na halmashauri, panakwenda kuwa na parking kubwa sana ya maroli kwa ukanda wa magari yanayotoka kusini. Na utekelezaji wake unaanza mwaka huu wa fedha tulioanza jana. Lakini ukiangalia jinsi jiografia ilivyo, sasa tuna barabara ya Iringa, tuna barabara ya kwenda Dar es Salaam. Malori ni mengi sana hapa. Yale magari yanayopaki pale nani, pale mizani, malori yale, ule sio utaratibu. Na tulishawaomba watu wa TANROADS watuvumilie kwa muda mfupi, tupaki kwanza magari kwa sababu sehemu ya kuyaweka hakuna. Sasa pale mizani kwa nyuma hivi mmeona tumeshafyeka msitu wa ekari 13. Tumeshaufyeka ule pale, tunakwenda kuweka parking ya malori ya kisasa. Hakuna kuweka parking. Na tumeshaanza maandalizi, tumeshakaa na wafanyabiashara mbalimbali wa vituo vya mafuta na wale wenye maegesho binafsi, tumeshakaa nao kuwaeleza taratibu tunakokwenda, waanze kujiandaa kisaikolojia. Kupaki magari kwenye vituo vya mafuta hairuhusiwi. Lakini kwa nini leo tunamwacha apaki? Kwa sababu hatujamwandalia mazingira. Hiyo si utashi wa Chama cha Mapinduzi kumsumbua mtu kabla hujafanya nini, hujamwandaa. Toka hapa nenda wapi? Ndio kwa maana tunasuasua. Kwa ushahidi tu nyie piteni pale. Ukipita pale jeshini kabla kufika geti tumeshafika. Na kwa uzuri wake ndugu zangu tumeshapata pesa za kuanzia ule mradi kwa gharama za usanifu wa kiufundi ulikuwa na gharimu kama bilioni 3 kasoro. Lakini kwa kuwa tuna mapato ya mambo mengi, Halmashauri yenu chini ya baraza lenu. Unaposema baraza ni wajumbe 17 ongeza 18 mbunge. Walituruhusu serikali tuhakikishe kwamba tunatafuta vyanzo mahala popote, hata kwa kukopa. Tumebahatika kupata mkopo kutoka kwenye taasisi ya TAMISEMI. Wametupa milioni 800 za kuanzia uwekezaji pale, na ndio kwa maana tumeshaanza maandalizi. Kwa hiyo tunakwenda kuweka pale eneo la malori. Kwa hiyo muda mfupi ujao Makambako itakuwa inabadilika badilika, lakini mabadiliko haya yanategemea sana uongozi wenu, yanategemea sana uongozi wenu. Tukifanya kazi kwa kupendana, tukifanya kazi kwa kuvumiliana, tukifanya kazi kwa kuchukuliana, tukikumbushana, tutakwenda sisi watendaji wenu ambaye kwa halmashauri ya mji Makambako tutafanya kazi vizuri na tunawahakikishia kufanya kazi vizuri sana.